Wilaya ya Mjini. Wananchi wameelezea kufarajika kuona azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya ujenzi wa mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi ya Zanzibar umefanyika kwa mafanikio makubwa na kuwa kivutio kikubwa kwa watalii na wenyeji wa Zanzibar. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mtumwa Saidi.
Wakizungumza na ZBC ilipofika Michenzani kutaka kujua maandalizi ya mwisho kabla ya ufunguzi wa mnara huo hapo kesho, wamesema serikali imetumia gharama kubwa kujenga mnara huo, hivyo ni lazima iwepo mipango bora ya kuutunza na kuwa eneo lenye kuvutia wakati wote. Wamefahamisha kuwa mnara huo umeweza kuwasogezea huduma muhimu ikiwemo za kibenki pamoja na watu kupumzika, sambamba na kuongeza fursa za ajira na kuwataka wananchi kuunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Zanzibar kujengewa huu mnara kwa sababu ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu wakishatoka kwenye mahangaiko yao wanakuja wanapumzika kwenye bustani kama hii, wanakuja wanapata huduma mbalimbali kama za ATM za kibenki hizo hapo na huduma nyingine za kijamii ambazo zitakuwepo. Kwa hiyo serikali ina akili na serikali na watu ambao wamesoma. Hawezi kufanya kitu hakina faida. Haiwezekani watu watumie mabilioni ya pesa kujenga mnara alafu hauna benefit na nchi. Unifahamu eh? Benefit ya kwanza baada ya kwamba mtu aende ATM darajani, ATM hapa BZ ipo. Kwa masafa kutoka hapa mpaka darajani kashapunguza. Tayari ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, bustani kama tunazoziona, watalii watapata kutembea na watapata income, utapata kuingia katika nchi yetu.
Watu kitunze kidumu, na vile vile serikali wajitahidi kukitunza zaidi ili kukiendeleza.
Akifafanua kuhusu ujenzi huo, afisa majengo wa ZSSF ndugu Abdulaziz Ibrahim amesema mnara huo utakuwa na mkahawa, maduka 6 na sehemu ya kumbukumbu ya picha za mapinduzi ya Zanzibar.
Kuzunguka kutazama mandhari ya mji wa Zanzibar mpaka anapomaliza anakuwa tayari kishazunguka mji mzima wa Zanzibar na kuona kule juu. Lakini pia juu kabisa kuna darubini ambazo zinaweza kuona mbali, zinaweza kuona mpaka Dar es Salaam utakapoenda kule ukatia coin na kutizama.
Fundi wa umeme wa mnara huo ndugu Samuel Mdota amesema harakati za umeme zimefika asilimia 98 na kusema kuwa sehemu ya mnara huo ni kivutio kuiona Zanzibar.
Sisi idara ya umeme maandalizi ni mazuri. Tumefikia wastani asilimia 98.
Mnara huu wa kumbukumbu ya mapinduzi ya Zanzibar ulianza ujenzi wake mwaka 2013 hadi mwaka huu, wenye urefu wa mita 33.5 umejengwa na kampuni ya China Railway Jiangxi Engineering East Africa Company Limited na umegharimu kiasi cha bilioni 7.
Wa miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar ambapo tayari umekamilika na kesho tunatarajia kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambapo nje ya mnara kuna maduka 6, ndani ya mnara kuna sehemu ya kumbukumbu ya miaka ya mapinduzi ya Zanzibar na mkahawa mmoja. Nikiripoti kutoka hapa mnara huu ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.